Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwaandaa vijana kiroho. Najua sehemu kubwa serikali na mifumo mingine ya kidunia inawaandaa kwa namna nyingine ya nje, lakini tunajua mambo yote ya nje yanaanzia ndani kiroho. Kwa hiyo tunaona kuna umuhimu mkubwa wa kijana kuandaliwa kwanza kwenye engine, kwa maana ya sehemu yake ya nafsi, roho yake iweze kuandaliwa vizuri, ili haya mambo mengine yanakuwa rahisi. Kwa hiyo Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa hiyo vijana wanapoandaliwa katika mfumo mzuri wa kiroho, wanaandaliwa kuwa na nia nzuri, wanaandaliwa kuwa na mifumo mizuri. Kwa hawa ndio wanakuwa, Biblia inafundisha juu ya kuwa raia mwema, Biblia inafundisha kuwa mfanyakazi, fanya kazi vizuri, Biblia inafundisha pia kuwa mwaminifu, Biblia inafundisha kuwa kiongozi mzuri, Biblia inafundisha pia kutunza pesa, Biblia inafundisha kutoa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo Biblia ni kila kitu. Kwa hiyo watoto wa Mungu na vijana wakifundishwa katika maadili ya kiroho, ndio taifa limepona.
Tungependa sana vijana wetu wakuwe katika maadili, na haya maadili yanasisitizwa zaidi hata katika mambo ya kiserikali, kwamba watoto watakapokuwa na maadili watakuwa wanaweza kujituma, watakuwa wanaweza kufanya kazi, kwa sababu kama mtu hana maadili na hawezi kufanya kazi, ndio utakuta watu wanaishia kwenda kulewa, kujiingiza katika madawa ya kulevya, kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani. Kwa hiyo kama mtoto atakuwa na maadili ambayo yanasisitizwa katika kanisa, tunaamini kabisa tutakuwa na taifa ambalo lina vijana wenye kujituma na kusogeza kama vile nchi inavyotaka vijana wawe. Kwanza tuwatambue mahitaji ya vijana, na vijana wapewe elimu pia na wao ya kujitambua. Sisi wazazi tusiwe wakali sana kwa vijana, bali tukae tuwahubirie neno la Mungu, lakini tuwafundishe mambo ya maisha. Kikubwa kwa mfano kama sasa hivi tunakazania stadi za maisha. Hizi stadi za maisha ni muhimu sana kwa vijana wetu ili kuweza kuwafanya wajitambue nafsi zao na kuweza kuzitambua nafsi za wengine, na pia waweze kufanya kazi, kuwa wabunifu, sio kutumia fikra tunduizi, sio watu kwenda kama vile tu wanavyokuwa wanakwenda. Anakuta sehemu anajipambanua, anajiongeza kwamba hapa mimi ninatokaje. Kwa mfano sasa hivi tunakuta kwamba vijana wengi wanalalamika kwamba hatuna kazi, hatuna nini, lakini leo mmewasikia vijana kama hawa wanapanga kwamba watakuwa na shamba lao kubwa huko Mlandizi, wanataka kufanya ufugaji, wanataka kuleta kilimo, na Tanzania tuna ardhi kubwa. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa vijana wote, penye fursa ya ardhi waitumie ardhi kwa ajili ya manufaa yao, na bila kuliacha neno la Mungu ambayo ndio nguzo kubwa.
Tumeshiriki ibada, lakini vijana hawa wamejiongeza katika kunisomea risala yao. Wameongelea namna gani wanapenda kujiwezesha ama kutafuta vyanzo vya pesa. Ni vijana wachache sana wanaishi jiji la Dar es Salaam, wamezaliwa hapa mjini, wamefikiria kununua shamba Mlandizi kwa ajili ya kufuga ama kulima mambo ya mboga mboga na nini. Ni vijana ambao wamejiongeza kwa kiasi kikubwa sana, na kwa kupitia wao nimeona imekuwa shule kubwa sana ndani ya nchi yetu, ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa maana vijana wengine wanaweza kuiga hilo kwamba kumbe inawezekana. Maana kama vijana ambao wanaishi katikati ya jiji lakini wamefikiria kutafuta shamba kwamba waweze kulima ama waweze kufuga, basi kumbe hata mikoa mingine kwa vijana inawezekana wakafanya utaratibu huo kuliko kukaa kwenye vijiwe, kuliko kutegemea tu kazi moja ambayo wanafikiri pengine ni nafasi ambazo wanataka tu kuajiriwa na nini. Hawa wameona wajiajiri na ni vijana wasomi wazuri tu, wamesoma lakini wameona ni namna gani waweze kujikwamua. Wameona watafute shamba ili waweze kulima na kufuga, walime mboga mboga walete mjini, watapata pesa. Kwa hivyo ndo maana tumeona tuwasupport kadri Mwenyezi Mungu alivyoweza kutujalia. Nipende kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama ameongea kwamba kwanza kabisa anataka aongeze vyuo kwa ajili ya vijana, vyuo vya ufundi, ili wakipata ufundi pale basi waende kwa maana kuanzisha shughuli zao, miradi yao. Baada ya ufundi ule Waende kufanya kazi majumbani. Vijana wetu ninawaasa na kuwaomba sana, mjitume, mfanye kazi kwa bidii, wacheni kuingia kwenye mambo yasiyofaa, yasiyostahili, ili tuendelee kuilinda na kuijenga nchi yetu ya Tanzania na kulinda amani ambayo tuko nayo miaka mingi sana, ambapo nchi nyingi mbalimbali wanatamani sana amani tulionayo wa Tanzania.